Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, basi taarifa hii inakuhusu. Ni moja kati ya taarifa ambazo nimezileta hapa, hasa tukiangazia juu ya kile kinachoendelea, lakini yote na yote ni kukujuza juu ya mwisho tamati ya tamthilia hiyo, ambapo hapo awali iliweza kuanza vizuri kabisa na watu wengi waliweza kuipokea na kuipenda zaidi, hasa ukijaribu kutazama mwanzo hadi mwisho. Imekuwa ikifuatiliwa na idadi kubwa sana, ambapo asilimia kubwa wamekuwa wa hapa hapa Tanzania, lakini wengine wamekuwa wa nje ya Afrika Mashariki. Yani hapa namaanisha kwamba kuna Kongo, kuna hapo, kuna Kenya, Uganda, watu wengi sana. Ukitaka kuamini hili basi pita kwenye comment kule, unaweza kuona watu wengi sana ambao wamekuwa wakieleza kwamba labda mimi ni mtu wa kwanza kutoka Kenya, mimi mtu wa kwanza kutoka Uganda, mimi mtu wa kwanza kutoka Burundi. Kwa hivyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo movie hii imekuwa ikipendwa sana na zaidi. Sasa taarifa iliyopo kwa sasa ni kwamba tamthilia hii inakwenda kutamatika na episode ijayo itakuwa ni hatua ya mwisho kabisa, ambapo tunajua kabisa ni mengi sana ambayo yameweza kujadiliwa, na imani kubwa kama ni miongoni mwa watu ambao umefuatilia mwanzo hadi mwisho, bila shaka unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao umepata faida kubwa sana, hasa kwa kuweza kujifunza vitu vingi ambavyo vimeweza kuelezwa mle, lakini pia ukizingatia kwamba matukio mengi sana ambayo yameweza kuleta burudani zaidi, hasa na hisia mseto ambazo zimekuwa zikijionyesha. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza. Sasa mwisho wa tamthilia hii manake haiji season 2, manake inakuja tamthilia mpya, ambapo hapo awali katika interview kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza hapo, katika interview kadhaa ambazo mshiriki mkubwa au mwanzilishi au mwandaaji wa tamthilia hii maarufu kabisa ambaye anafahamika kama Kelvin amekuwa akihojiwa kadhaa katika media kadhaa, ambapo aliweza kueleza na kuweka wazi bayana juu ya tamthilia hii mwisho kabisa wa tamati, ambapo kupitia hili aliweza kueleza kwamba kwa sasa wanajiandaa kuweza kuachia tamthilia mpya, na aliweza kutuweka wazi na kutuambia kwamba tamthilia mpya ambayo inakuja itakwenda kwa jina la Superstar, ambapo humo ndani anakwenda kufanya vitu vya kitofauti, hasa zaidi akiweza kuwakutanisha mastaa wengi kweli kweli ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika uigizaji. Tukumbuke kwamba kwa sasa kumekuwa na tamthilia kadhaa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri hasa katika mitandao ya YouTube, ambapo huko kumekuwa na vitu vingi kweli kweli, lakini kwa sasa kitu kinachofuata ni kwamba mwigizaji huyu Kelvin amesema mpango wake ni kuweza kuwakutanisha waigizaji wengi sana sana mastaa, ambapo katika video kadhaa zilizopita niliweza kuelezea jambo hili au kuweka wazi juu ya hao mastaa ambao wameweza kuelezwa humo, lakini humo ndani kutakuwa na wengi kweli kweli kama kina Bailam, RK, wengi kweli kweli watakuwa humo. Kwa hivyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi huenda wanakitamani sana kuweza kukiona, kwa sababu jina la tamthilia hiyo inaitwa Superstar. Kupitia channel hii ya Bongo Movie Network tumejaribu kuelezea kinagaubaga hasa katika video ambayo ipo, na katika description ya video hii ipo hiyo video ambayo nimeweza kuelezea. Kwa hivyo unaweza kutazama description ya video hii kuweza kupata juu ya kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kupitia maelezo yale. Lakini lengo la video hii hapa ni kuweza kukujuza kwamba tamati ya tamthilia hii imefika mwisho. Sasa kupitia video hii pia kitu ambacho ni cha msingi zaidi na kikubwa kuliko yote ilikuwa ni kwamba niweze kukusanya maoni sasa, kwamba kwa upande wako wewe kuhusiana na swala hili la mwisho wa tamthilia hii na kuletwa kwa tamthilia mpya, wewe umelipokeaje? Au ungetamani iweze kuletwa season 2 badala ya kuleta tamthilia mpya kabisa ambayo itatumika kwa jina lingine? Basi maoni yako ni ya muhimu zaidi, tungependa uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.